الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. الحمد لله. Baada kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na kipenzi cha Allah Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni na jihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kufaulu hapa duniani na akhira, ya ahbabu fillah, ni kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, hii ikiwa ni Ijumaa ya kwanza baada ya Ramadhani. Alhamdulillah, ni neema kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kabla ya mwezi wa Ramadhani ilikuwa ni kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutufikisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Baada ya kufika mwezi mtukufu wa Ramadhani, uwe na nguvu na afya ya kufanya ibada, na alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe uwezo, akupe taufiki ya kufanya ibada. Sasa alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwezi mtukufu wa Ramadhani umeanza mpaka ukamalizika kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hasa la kuzingatia, kuna wangapi ambao wakitamani kufika mwezi mtukufu wa Ramadhan na hawakufika? Kuna wangapi wakitamani na walifika mwezi wa Ramadhani na hawakujaliwa kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kuna wangapi ambao mwaka huu wako waliwahi mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini mwaka ujao watakuwa hawatokuwako? Hasa alhamdulillah, ni neema kubwa sana. Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu ardah alikuwa akisema, manil maqbulu minna fanuhanniuhu, nani miongoni mwetu ambayo ameshatakabaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akasamehewa madhambi yake, akawacha huri na moto, na akawa amepata Lailatul Qadr, fanuhanniuhu, huyu ni mtu wa kupewa hongera kwamba yeye amefaulu hapa duniani na akhira. Waman minna ama wamanil mardudu minna fanuazzih, nani aliyofeli huku kuwasamehewa watu madhambi, Mola ameona wewe hustahiki kusamehewa madhambi. Huku kuacha watu huri na moto, Mola akaona bado wewe hustahiki bado. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala akawa watu wanapewa Lailatul Qadri, akaona na bado wewe hustahiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba raghima anfu mri'in adraka Ramadan walam yughfar lah, sema khasara kubwa aliyopata, aliyofeli sana ni kwamba mtu aliwahi Ramadhani na rahma zote zinazotiririka na neema kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala za kusamehewa kwamba huendi tena motoni, na akawa asisamehewe. Sasa alhamdulillah, na watu baada kwamba wamejaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan na kumaliza. Sasa unaambiwa watu wanagawanyika sampuli mbili. Kuna wanaoitwa Ramadhaniyun, ni watu wa kufanya ibada mwezi wa Ramadhani, kama ni kwamba ni msimu fulani wa kufanya ibada, ukimalizika wachana nazo. Wa Rabbaniyun, na watu ambao wanajua Mungu wa Ramadhani ndiye Mungu wa mfungo mosi, na swala Ramadhani ikiwa ziko, na baada ya Ramadhani ziko saumu, baada ya Ramadhani ziko, kuna saumu za siku sita, kuna za ayyamul bidh zitakazokuja, kuna Jumatatu na Alhamisi, Qur'ani ni ile ile, msikiti uko bado unafunguliwa. Sasa wale waliokuwa wakimaabudu Mwenyezi Mungu Ramadhani wakaendelea, hawa anasema wanaitwa Rabbaniyun. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofariki tu, Sayyidina Abubakar akaenda akaingia, baada ya kumwona akawa akasema, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, Aliyokuwa akimwabudu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo Muhammad amekufa. Waman kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Aliyokuwa akimwabudu Mwenyezi Mungu, basi Mungu yuko milele. Tuendelee na ibada. Sasa hiyo ahbabu fillah, kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan, moja kwenye malengo makubwa ya kufunga mwezi wa Ramadhani alivyosema mwenyewe Jalla Jalaluhu, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kulikuwa kutakana kupatikane takwa Allah, ucha Mungu. Lazima ujiulize, hivi Ramadhani imemalizika, nimepata sifa za wacha Mungu? Lazima ujiangalie. Maanake Mwenyezi Mungu ibada zote kutakabaliwa mpaka uwe na takwa Allah. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, alisema mwenyewe Jalla Jalalu. Hasa moja kwenye malengo makubwa ni kupata takwa. Lingine ya ahbabu fillah, tumefanya ibada ya Ramadhani, alhamdulillah, jambo kubwa mtu mu'min alolipata ikiwa amefaulu mtihani mkubwa, ilikuwa waangaliwa, je, wewe wafanya kwa ajili ya Allah? Ikhlasi unayo? Hakuna anayejua ibada ya saumu kwamba wewe uko kwenye saumu, hakuna anayejua uhakika ni isipokuwa wewe na Mwenyezi Mungu. Basi kwenye zaka watu waweza kujua kwamba umempa zaka, swala twaweza kukuona kwamba wasali, umekwenda haji, kila mmoja atakuona, lakini hakuna kabisa atakayejua kwamba wewe umekwenda chooni ukanywa maji ukatoka. Kila mtu yajua kwamba wewe wafunga, lakini Mola Jalla Jalaluhu. Sasa ikiwa wewe umefaulu hapo kwenye ikhlas, kwenye kutoa, alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtihani ambao tulikuwa tumepewa ni mtihani wa takwa. Ujiangalie baada ya Ramadhani, je, nimefaulu? Alafu ikhlas, ulikuwa wafanya haya mambo kwamba wewe huli, wewe hunywi, hufanyi mengine, najua mimi Mola yaniona, bas tosha kwamba mimi Mwenyezi Mungu yaniona. Mtihani huyo, kuna wengine waliofeli, kuna wengine Ramadhani riziki ni za Mwenyezi Mungu amewapa, wakawa kwa ujauri wanakula mchana wa Ramadhani kwa rahma za Mwenyezi Mungu, pumzi ni zake, riziki ni zake, maisha aliyokupa ni yeye, ukawa wewe hata hujali. Wengine wanakula kisirisiri, na wengine alhamdulillah kumepatikana hiyo ikhlas, kumepatikana kwamba mimi nafanya kwa ajili ya Mola na Mola yuaniona, tosha, khalas. Lingine hiyo alahbabu fillah, kwenye mambo mwanadamu anapenda sana ni chakula. Chakula tunapenda, mtu umechoka, mara nyingine washindwa kufanya kazi, lakini umekiwacha chakula mchana wa Ramadhani kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kinywaji, jua kali, shida, umefanya kazi, watamani maji, wawacha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wamtamani bibi yako ni mchana wa Ramadhani, wawacha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni mitihani yote, alhamdulillah, ikiwa umefaulu shukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kuna waliofeli paka moja kwenye masahaba akasema, halaktu ya Rasulullah, halaktu, nimeangamia. Kunani? Akamwambia, ya Rasulullah, mchana wa Ramadhani mimi nikawa nimelala na bibi yangu. Sasa alhamdulillah, kiwa umebahatika kwamba alhamdulillah umekaa mbali na chakula, umekaa mbali na kinywaji, na mke wako, na machafu, sema tu alhamdulillah, ni neema kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu ila ahbabu fillah, hakuna hasara kubwa kama mtu kufanya ile amal isitakabaliwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umefunga, umepata taufiki, umepata afya, umefunga, lakini ukawa hukutakabaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni hasara hapa duniani na akhera. Hasa wanazuoni wanatuambia kuna alama waweza kujua kwamba na mimi kweli nimetakabaliwa ibada yangu, kweli na mimi nimesamehewa madhambi yangu. Hasa alama wanasema, alama ya kwanza ni kwamba mazuri kwenda kufuatiliza mazuri baada ya Ramadhani, kwamba wewe ulikuwa ukifunga, baada ya Ramadhani umefuatiliza somo za siku sita, sema alhamdulillah, neema kubwa ni alama kwamba mimi zangu zimetakabaliwa.
Qur'ani ukisoma baada ya Ramadhani ukawa waendelea, sema ni moja kwenye alama kubwa kwamba wewe umetakabaliwa. Swala ulikuwa ukiswali na baada ya Ramadhani waendelea kuswali, ni alama kubwa kwamba umetakabaliwa. Na mengineo uliokuwa ukifanya, ukiswali swala zako za jamaa na bado waichunga ile salatul jamaa, ni alama kubwa kwamba wewe umetakabaliwa. Lakini ukijiona kwamba wewe ulikuwa Ramadhani mashallah, tarawih wasali, tahajjud umeongeza kila kitu, sasa umeugura msikiti, jiangalie sana ndugu yangu, jisikitikie sana. Ukijiona kwamba wewe ukifunga ukifanya saumu sasa umeondolewa, umeambiwa haya tulikuwa tumekulazimisha ni faradhi, hasa tumeondoa hiyo faradhi, saumu ni ile ile, ni sunna, sasa tukuone. Jipendekeze kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, uwe nawe umetakabaliwa insha Allah Ta'ala. Qur'ani ni ile ile, baada ya Ramadhani kwamba kumemalizika Ramadhani ukawa waendelea, alhamdulillah, shukuru Mwenyezi Mungu kwamba mimi nimetakabaliwa. Lakini ikiwa Qur'ani umeweka kando, saumu umeziweka kando, kwamba swala umeziweka kando, salatul jamaa umeziweka kando, makhairati yote umeweka kando, umeingia mitaani sasa ni kama kwamba Ramadhani ilikuwa ni msimu tu peke yake ibada, baada ya Ramadhani kuisha basi regea ufanye utakalo wewe, ni alama kwamba wewe umefeli. Wanazuoni wanasema alama ya pili ni kwamba inshirahu sadr wa iqbaluhu litaa, kwamba moyo wako kufurahi, kukunduka na ukawa unakubali kumtii Mwenyezi Mungu, kufanya mazuri. Na mengine unakuwa mzito, moyo unakataa, taka kupeleka swali hapa hapa, ya nini? Ya nini kufunga? Umefunga mwezi mzima, wacha utakabaliwe hizo tu. Ya nini ufanye Qur'ani, soma tu hiyo kidogo, Suratul Kahfi na mengineo. Sasa kuna alamatul qabul. Ukitaka kujua kwamba mimi nimefaulu mwezi wa Ramadhani, ni kwamba wewe baada ya Ramadhani ufuatilize na amali mzuri ya kuonyesha. Lakini ukawa wewe baada ya Ramadhani amali mzuri ulozifanya zote ukaenda ukafuatiliza amali mbaya, amali chafu ambazo hazimridhishi Mwenyezi Mungu. Umefanya Ramadhani ni msimu wa ibada, baada ya Ramadhani kwamba ni kama wale mashetani walivyofunguliwa na wewe umefunguliwa, nenda ufanye utakalo wewe, hapo ni hasara kubwa. Rejea kwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Ayuha alahbabu fillah, amal mwanadamu lazima aendelee, na kuna amali tano inshallah taala ambazo yafaa tuendelee baada ya Ramadhan biidhnillahi alkarim. Ya kwanza kabisa ni salatul jamaa. Hizi swala tano ndizo ufunguo wa pepo. Ukawa una haji, una umra, una saumu za faradhi za sunna na nyingine, ufunguo wa kuingia peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema awwalu ma yuhasabu bihi almar'u yawm alqiyamati as-salah. Jambo la kwanza kabisa ni kama kwamba wewe umekuja na lori mzima ya amal, yamejaa maboksi yaliyofungwa ya amali sampuli sampuli nzuri, unaambiwa shukisha ile amali ya swala tuiangalie, ikifaulu tuziangalie zile nyingine, ikifeli ya swala potelea mbali na zile nyingine. Hasa kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man ghada ila almasjidi au raha a'adda Allahu lahu nuzulan fil jannati kullama ghada au raha. Kienda asubuhi mapema, jioni, kila swala waenda ukirudi, waenda kila ukienda ukirudi msikitini, a'adda Allahu lahu nuzulan fil janna, Mwenyezi Mungu yakuandalia nyumba peponi, maandalizi mazuri peponi. Kila unapokwenda, kila ukirudi, nyayo yako moja ni kusamehewa madhambi, nyayo ya pili ni daraja yako inuliwe. Hasa ni muhimu, jambo la kwanza kabisa baada ya Ramadhani kulihifadhi na kushikana nalo vizuri ni hizi swala tano. Tufanye bidii tusali kwa jamaa. Mmoja alikuwa ni kiwete, hawezi kutembea, alionekana msikitini yuaingia. Mmoja akawa anampeleleza, ameingia siku ya kwanza swala zote tano yampata, siku ya pili hivyo, siku ya tatu akamuuliza, akamwambia, je, wewe nakuona mashallah hizi siku tatu niliyoko hapa nimekukuta swala zote za jamaa. Hawezi kutembea ndugu zangu.
Ni kiwete polepole hivi. Hasa akamwambia, je, kutoka lini umeanza? Akamwambia, mimi kutoka ni balighi babangu ameanza kunileta leo na miaka 65, sikumbuki kuiacha swala ya jamaa msikitini. 50 years, miaka 50 anasema, na hawezi kutembea. Mimi na wewe wenye miguu, wenye magari, wenye zote na nini, tutasema nini mbele za Allah subhanahu wa ta'ala? La pili kuhifadhi, ayuha alahbabu fillah, ni mudawamatu tilawatul Qur'an, kuendelea kusoma Qur'ani. Qur'ani ni nuru, macho yako yanapoangalia haya ni maneno ya Allah, yanapata nuru. Moyo wako, masikio yako unaposikiza nyumbani, kukisikizwa Qur'ani nyumbani, kukitumikiwa Qur'ani, unafaulu. Hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema iqra'ul Qur'ana, ni kutuamrisha iqra'ul Qur'ana, fanyeni bidii musome Qur'ani. Anasema sallallahu alaihi wasallam, fa innahu ya'ti yawma alqiyamati shafi'an li ashabihi, siku ya kiyama itakuja ikupiganie kukupeleka peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani anasema saumu na Qur'ani zitakuwa kama mwanadamu hivyo anavyozungumza, zitakwenda mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zizungumze. Saumu ije mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala iseme, ya Rabbi, ni mimi mana'tuhu ta'ama washarab, ni mimi nimelomzuia chakula, nilimzuia kinywaji na starehe zake. Ya Rabbi fashafi'ni fihi, nipe na mimi shifaa niweze kumpeleka peponi ya Allah. Asema itakuja Qur'ani nayo ikupiganie, sema ya Rabbi inni mana'tuhu an-nawma, kama qala sallallahu alaihi wasallam, nilimzuia kulala ya Allah. Kuna wangapi waliokuwa wakikaa matahajjudi kusoma Qur'ani Ramadhani mpaka wengine wanasinzia juu yake. Kina Imamu na Shafi'i waambiwa Ramadhani mchana akimaliza Qur'ani mzima, usiku akimaliza Qur'ani mzima nyingine, kumalizike mwezi mtukufu wa Ramadhan amemaliza Qur'ani mara 60. Hasa alala juu yake, ndio iende mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambie ya Rabbi, ni mimi nilomzuia kulala, ya Rabbi fashafi'ni fihi, nipe na mimi shifaa leo nimpeleke peponi. Fayushafa'ani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema zinapewa shifaa kumpeleka peponi. La tatu, ayuha alahbabu fillah, almudawamatu ala dhikrillah. Moja kwenye neema kubwa za Mwenyezi Mungu ni hunu ulimi, unakuinua daraja kubwa sana peponi. Kuna wangapi wanaomtaja Mwenyezi Mungu mara kadhaa, hawalali mpaka Ayatul Kursi wasome mara 1000 kadhaa, mpaka 10,000 wamsalie Mtume, mpaka wasome kadhaa na kadhaa kwa ulimi hunu hunu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mathalu alladhi yadhkuru rabbah walladhi la yadhkuru rabbah, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kamathali alhayy walmayyit, mfano wa yule ambaye anaendelea kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yule ambaye hamtaji Mwenyezi Mungu, basi wewe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kama kwamba huyu ni hai na huyu ni maiti. Jiangalie wewe. Ndio tunaambiwa baada ya Ramadhani tuhakikishe sala zetu tano, tuhakikishe insha Allah Ta'ala tunasoma Qur'ani, tujiwekee kiwango fulani, na baada tujiwekee adhkaru sabahi, adhkaru almasai, na huku watembee wamtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulimi hautaki chaja, si kama simu zetu, simu mzuri na kila kitu, shindwa tu kuchaja kidogo inagoma, lakini ulimi endelea tu, kila ukiendelea daraja yako yainuka. Malaika wamekaa hapa kuandika tu yale mazuri yako na mabaya yako pia yataandikwa. Sasa ukiwa mtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, daraja yako ni kubwa sana. Fadhkuruni adhkurukum, watajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alisema wadhakirina Allaha kathiran wadhakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima. Mwenyezi Mungu amewaandalia msamaha, Mwenyezi Mungu amewaandalia pepo. Ndio utaona kwenye suratu Al Imran Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwasifu wale wenye kumtaja na anavyopasa kutajwa. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wale wanaomtaja Mwenyezi Mungu kwamba wakitembea Wako wamelala, wameketi, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman, yuko kwenye sala yamtaja Mwenyezi Mungu, yatembea amesimama yamtaja Mwenyezi Mungu, wa qu'udan, ameketi kibarazani, ameketi kwenye gari, ameketi msikitini, endelea tu kumtaja Mwenyezi Mungu. Wa ala junubihim, huku walala wewe wamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka usingizi uje. Sasa takatumtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La nne, ayu alahbabu fillah, jambo muhimu ni tajdidu tauba, kwamba kila mara kwa mara uwe unajadidisha, mara kwa mara uwe waleta tauba. Ni neema kubwa kwamba Mwenyezi Mungu akwambia haya mazuri yako wacha yabaki, na haya machafu na mabaya ukifanya nimekupa raba, futa, bakia tu na mazuri, ukija kaburini una mazuri. Sasa ukiwa wewe umechota na umepewa njia ya kusamehewa, umekataa kutumia hiyo njia, umekwenda na madhambi, huna wa kumlaumu isipokuwa wewe mwenyewe. Sasa lazima baada ya kuhifadhi sala zako baada ya Ramadhan na kusoma Qur'ani na kumtaja Mwenyezi Mungu, hakikisha tauba mara kwa mara. Fika usiku, rejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. At-taibu min adh-dhanbi kaman la dhanba lah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kutubia na yeye ana madhambi ni kama husamehewa, ni kama huna madhambi. La tano, ayu alahbabu fillah, al-infaqu fi sabilillah, tuendelee kutoa kwa njia za Allah Subhanahu wa Ta'ala za khairat. Tutoe. Masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, wengine wetu ni maskini, hatuna njia za kutoa. Dhahaba ahlu duthuri bil ujur, matajiri wamekwenda na thawabu zote, wao hujenga msikiti, wao hufanya haya na yale. Akamwambia, je, na Mwenyezi Mungu hakuwapa nanyi njia za kutoa? Njia gani ya Rasulullah? Akamwambia, fa kullu tasbihatin sadaqa, kule kusema subhanallah ni sadaqa, kullu tahmidatin alhamdulillah ukisema ni sadaqa, Allahu akbar ni sadaqa, al-amru bil ma'ruf sadaqa, nahyu 'anil munkar sadaqa, kuamrisha mema kukataza maovu ni sadaqa, mpaka kule kulala na mke wako kwa halali ni sadaqa. Sema hizi zote ziko njia za sadaqa. Tuendelee kumtaja Mwenyezi Mungu, ni njia za sadaqa. Naam, ayuha alahbabu fillah, kuna wasia muhimu kwenye Qur'ani uliotajwa insha Allah ambao utatufaa sisi baada ya Ramadhan. Wasia wa kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan. Shaitani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sulsilati shayatin Ramadhani, wanatiwa kwenye macheni mashetani. Kishamalizika tu Ramadhani hutoka moja kwa moja atakakuzijulia sasa hizo Lailatul Qadr ulizopata, hizo tarawehe ulizosali, hizo Qurani nyingi ulizozikusanya, hizo sadaka, ataka kuziharibu kabisa. Yeye alimwahidi Mwenyezi Mungu, nitafanya juu chini niende na watu motoni. Sasa hufunguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sema ya ayyuhalladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan, musifuate nyayo za shetani, mipango ya shetani aliyokupangia kukuharibia. Kwambia sunna, mashaallah, umesali Ramadhani mzima, leo umechoka, wachana nayo pole pole tu. Kwambia sala, kwani haisihi kusali nyumbani faradhi? Sali na mke wako jamaa, pole pole tu. Shamalizika akuletee, akwambia pole pole tu, alfajiri mpaka hapa kidogo, vua vua kidogo kidogo, mpaka mwisho utawacha sala, mpaka mwisho utakuwa mbali. Mbona huonekani? Mbona hivi? Ndio utaonekana kwamba ashakutega, ashakupata. Hasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasia wa kwanza kabisa ni kwamba la tattabi'u khutuwati shaitan. Mashaitani ashafunguliwa haya mipangilio yao waliopangia, musiingie kwenye tego zao shetani, musiwe mwapatikana na mashetani. La pili, ayu alahbabu fillah, kulikuwa na mke moja Maka, alikuwa ana wazimu wazimu hivi, chizi chizi, alikuwa ana nyuzi zake hivi akizitunga akatunga mpaka akatunga kamba mzuri, ikifika jioni azifungua fungua. Kila siku akifanya hivyo, ikifika jioni angekuwa ameweza akafanya kamba mzuri akauza, lakini akawa ikifika jioni yuazifungua fungua, kesho yaanza tena. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani akasema, wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, musiwe nanyi kama huyu mwanamke Aliyokuwa akijenga akifanya fanya fanya, akifika jioni yuaporomosha yote, kesho anza tena. Nawe alhamdulillah umejenga, umesamehewa madhambi, umepata Lailatul Qadri ni ya kupeleka peponi, umepata hizi tarawih ni umesamehewa madhambi yako, umepata kwamba umewacha huri na moto. Sasa wewe umejenga vizuri. Mola Subhanahu wa Ta'ala akwambia sasa usije ukawa unaporomosha. Sasa Ramadhani imeisha, waanza sasa kuivamia moja moja, kula dhulma, fanya haya, fanya yale machafu, anza ile nyumba mzuri uliyojenga peponi, waanza kuiporomosha polepole polepole. Ushamalizika Ramadhani, baada ya siku kidogo ushaiporomosha nyumba yako. Usiwe kama huyu mwanamke aliyokuwa akiharibu, akifanya, shamaliza akaanza kuharibu. La tatu, ayu alahbabu fillah, wasia watatu muhimu ni kwamba wa'bud rabbaka hatta yatiyaka alyaqin. Ibada kufanya ni mpaka mauti uje ukiteremkie, umekupata wewe kwenye ibada. Si ulipokuwa kijana ukifanya, umefanya ibada, umefanya, lakini sasa umeiacha na malakul maut amekukuta hali mbaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema Mwenyezi Mungu akimpenda mja wake istamalahu, humtumia. Masahaba akamwambia ya Rasulullah, humtumia vipi? Akamwambia, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, humwafikia amali mzuri afanye endelee, alafu aichukue roho yake na yeye yuko kwenye hali mzuri. Sasa na wewe uendelee, waabudu rabbaka hatta yatiyaka alyaqin. Haina msimu kwamba ni msimu fulani nitamwabudu Mwenyezi Mungu, ikimalizika msimu huo mimi nimeruhusiwa kwenda kwenye fanya mambo yangu. La, hujui ndugu yangu, mauti utakutembelea leo ama ni kesho ama ni kesho kutwa ama next year. Mwenyezi Mungu alivyosema kwenye Qur'ani akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, innaka mayitun wa innahum mayitun. Wote sote sisi in 100 years time or less, sote tutakuwa tuko ndani ya makaburi yetu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa'budu rabbaka, endelea kumwabudu Mola wako hatta yatiyaka al-yaqin. Bidii kumaliza kustop kabisa ni pale malakul maut anapokuja, ambia hakuna tena kusali, hakuna tena kufunga, hakuna tena Qur'ani, hakuna tena adhkari. Hapa ndipo hapa, hapo ndipo pa kustop. Lakini huku hujui wewe utakwenda wapi huko. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, fis sa'ir. Masahaba wakilia akasema na watu wema, mimi nitacheka vipi na sijui hali yangu, mimi nitapeleka wapi, kwenye peponi ama motoni? Hujui, mimi nawe hatujui. Wale walibashiria pepo masahaba waliambiwa na bado wakiogopa kabisa. Sasa lazima tufanye bidii kumwabudu Mwenyezi Mungu, si kufika tu Ramadhani tukaiachilia mbali. Wa'budu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, mpaka mauti uje kutembelee, hapo ndipo kwa kusimama. Lingine ayu alahbabu fillah ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Alitupa neema tukaweza kufunga, akatupa taufiki, alhamdulillah, matarawehe, tahajjudi, Qur'ani, adhkari na mengine mazuri mengi. Hasa yafaa umshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ukimshukuru baada ya Ramadhani atakuzidishia. Moja kwenye sababu ya kwamba mja huzidishiwa zile mazuri ni kwamba ushukuru. La in shakartum la azidannakum. Lingine ayu alahbabu fillah ni kwamba amali zote tulozifanya zahitaji dua. Nabiyullah Ibrahim alipojenga Al-Kaaba pamoja na mtoto wake Nabiyullah Ismail, ni jambo tukufu. Nyumba ya Mwenyezi Mungu itaabudiwa hapa, watu watakwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu, watafanya tawafu na mengine. Sasa wakawa ni wenye kumuomba Mwenyezi Mungu, wakasema Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Ismail, wakainua mikono, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, ewe Mola wetu taqabbal minna, tutakabalie, innaka antas samiul alim. Ni yeye jalla jalalu. Amali zote za Ramadhani ulizofanya ikiwa hazikutakabaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umefeli ndugu yangu. Hasa lazima tufanye bidii. Na la kumalizia insha Allah, hadithi iliyo sahihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokewa na Sayyidatuna Aisha na Aisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ahabbul a'mali ila Allah, Amali zinazopendekeza zaidi, zinazopendwa zaidi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, adwamuha wa in qal, adwamuha wa in qal, ni zile zitakazokudumu. Wa in qal, japokuwa ni chache. Endelea Qur'ani japokuwa ni peji moja kila siku, japokuwa ni shilingi 10 kila siku. Toa sadaka, fanya amali mzuri anazozipenda Mola Jalla Jalalu, ni amali ambazo utaendelea, si kwamba Ramadhani umefanya, baada ya Ramadhani umemaliza kabisa, ndio hufanyi. Mola hapendi hivyo. Umesoma Qur'ani nyingi, lakini baada ya Ramadhani ndio kwa heri. Ndio mama moja akapatikana kwamba Qur'ani alikwenda baada ya Ramadhani akaficha pesa zake ndani ya Qur'ani. Kuna kijana Kiislamu kamuuliza, mama, mbona ni vipi, wafanya nini? Akamwambia, Waislamu bas kukishafungwa Ramadhani huachana nao msahafu, ni mpaka huko tena Ramadhani. Sema hizi pesa zitapata salama hapa, ni mpaka huko Ramadhani tena. Sema zikifika fika Shabani mimi hutoa, manake kila siku msahafu mbio. Lakini ukishamalizika Ramadhani watu huigura Qur'ani. Tusiwe hivyo ayuha alahbabu fillah. Hasa kuna wakafat muhimu ayuha alahbabu fillah, mambo muhimu sana ya kuzingatia, mazingatio muhimu baada ya Ramadhan. Ya kwanza, Ramadhan dhaifun, Ramadhani ni kwamba ni mgeni. Mgeni huja na huondoka, na wewe ndugu yangu ni mgeni hapa duniani. Alivyoondoka haraka haraka Ramadhani, na mimi na wewe ni umri wetu unavyokwenda haraka haraka, tutaondoka hapa duniani. Lingine ya alahbabu fillah, Ramadhan kal insan, waambiwa Ramadhani ni kama huyu mwanadamu. Huyu mwanadamu anapokuja hapa duniani watu hufurahi, wazazi waliomzaa mtoto hufurahi, watu huambiana, hufurahi kabisa. Sema vile vile mwanadamu hivyo, Ramadhani naye akiingia watu tumiana makadi, mashaallah, Ramadhan mubarak, Ramadhan karim na mengine na mengine. Asema nao vile vile mwanadamu huondoka, na akiondoka duniani watu husikitika, watu hulia. Vile vile sema wale wacha Mungu, wale wanaompenda Mwenyezi Mungu, asema Ramadhani ikiondoka husikitika sana, husikitika sana. Manake misikiti alhamdulillah, neema, salatul jamaa, watu wamejaa, sala nyingine, Qur'ani, sadaka na mengine. Hasa na wale watu wema wanasema lau mungejua fadhila ziliojaa na mema na thawabu ziliojaa kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, mungetamani mwaka mzima uwe Ramadhani. Hasa mwanadamu vile vile akija duniani anavyofurahikiwa, akiondoka kifa, akienda mbele ya haki husikitikiwa. Na Ramadhani wale wazuri husikitika sana, wengine alhamdulillah kama imemalizika. Ni kama mtu mkorofi akifa, alhamdulillah kama amekufa tumepumzika na shida zake yule. Lakini ikiwa ni mtu mzuri watu husikitika, watu wote husikitika, maskini alikuwa hivi, alikuwa vile. Navyo hivyo hivyo Ramadhani ni kama mwanadamu. Sasa wewe ni kwenye wale ambao wanasikitika ile Ramadhani kumalizika, ama ni kwa wale wanaofurahi ishe tu mara moja, iondoke tu Ramadhani. Lingine ya alahbabu fillah, la mazingatio makubwa, Ramadhan waambiwa laka au alaik. Hii ni Ramadhani itakwenda mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikutolee ushahidi mzuri. Ya Rabbi, amewacha chakula. Ya Rabbi, amewacha kinywaji. Ya Rabbi, amewacha starehe zake kwa ajili yangu. Ya Rabbi, nipe na mimi taufiki nipeleke peponi. Au alaika, ama itakwenda ikushtaki mbele za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rabbi, amenidharau sala kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ya Rabbi, Ramadhani mwezi ulioteremsha Qur'ani hakujali kuisoma. Ya Rabbi, watu wanasimama matahajjudi, wanasimama maqiyamu layl, hakujali. Ya Allah, itakwenda kukutolea ushahidi mzuri ama ushahidi mbaya mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. La kumalizia, ayuha alahbabu fillah, ihdhar min ash-shaytan baada Ramadhan, Tahadhari sana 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 na shetani baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Umebeba mazuri inshallah taala, ikiwa umefaulu inshallah, sote tumefaulu, utakuwa umesamehewa madhambi yako yote inshallah taala. Inshallah umeacha huri na moto, itqun minan nar. Inshallah umepata na wewe Lailatul Qadri. Usimwache shetani akuharibie ndugu yangu, hujui umebakisha kiasi gani umri wako. Ijumaa si hii iliyopita, ile nyingine ilikuwa na hutubu hivi hivi na kusema hivi hivi, hujui umebakisha umri wako kiasi gani. Kijana aliyokaa mbele yangu ana miaka 24, saa 7 nikimaliza saa 8 naambia ameshatangulia mbele ya haki. Baada al-asr tunaenda kumzika. Sasa hii ni dunia ya alahbabu fillah, si mahali sote tutaondoka. Tukipamba hiyo kaburi yetu, tukimridhisha Mola wetu, maisha yetu yatakuwa mazuri. Akhiran ayuha alahbabu fillah, as-suhbatu saliha, hakikisha rafiki mzuri baada ya Ramadhan atakuvuta kupeleke pema, atakuleta msikitini, atakusukuma ufanye mazuri. Lakini ukishakuwa na rafiki mbaya, huyo pia naye ni shetani. Shetani kuna wanadamu, kuna majini, minal jinnati wan nas. Hasa kuna wale majini ukayasomea na ukasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, wasomea ayatul kursi waenda. Lakini huyu shetani ya kibinadamu haondoki, hakuacha. Umeswali juzi wewe, mashaallah wewe, tahajjudi zote wewe, twende bana hivi na hivi mpaka kuharibie. Hasa rafiki mzuri baada ya Ramadhani ni muhimu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa tawfiki ayuha alahbabu fillah alisema mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani akafuatiliza siku 6 anapewa thawabu kwamba mwaka mzima wewe ulikuwa kwenye saumu. Hasana moja tulisema alama ya kabuli ya Ramadhani ni kwamba kufuatiliza hizi saumu, kufuatiliza hizi kufunga pia somo za siku 6 insha Allah. Ikiwa Mwenyezi Mungu ameshakupa taufiki kufunga, biha wa neema, neema kubwa sana. Ikiwa hukupata hiyo taufiki hiyo alahbabu fillah, wallahi hujui mwakani Ramadhani utakuwekwa ama huweko. Patiliza bado, hasa tu ndio tarehe 6, wengine leo 6 mpaka mwisho wa mwezi wa Shawwal, bado taufiki iko. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanye min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanye waliotakabaliwa kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan, atulinde na marafiki wabaya na mashetani. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.